Tukizungumzia mziki wa hip hop, nadhani ukitajiwa jina 50 Cent basi itakuwa sio jina geni sana kwenye masikio yako, na 50 Cent ni moja kati ya marappers ambao mpaka sasa hivi wametoa nyimbo nyingi sana, wametoa album nyingi, lakini pia imekuwa ni muda mrefu tangia ameachia album yake ya mwisho, na imefikia miaka 20 ya kuienzi albamu yake ya Get Rich or Die Trying. Hii imekuwa na miaka 20 sasa hivi tangu kutoka kwake, na 50 Cent alikuwa akifanya mazungumzo na jarida la Billboard, na Billboard ameweza kutoa maneno yake ambayo amezungumza kiwango cha pesa ambacho sasa hivi analipwa kwenye kila onyesho ambalo atakuwa analifanya ama analolifanya. Yani kila sehemu ambapo namuona 50 Cent yupo, basi ujue ameweza kupokea kiwango hiki hapa cha pesa. 50 Cent amesema kwamba yeye ili kufanya kazi ama ili kushiriki kwenye onyesho lako, basi unatakiwa kumlipa milioni 1 ya dola za Kimarekani ambazo ukiconvert kwa pesa ya Kitanzania ni bilioni 2.3 kwa kila onyesho. Ingalia kuwa 50 Cent hajatoa album kwa miaka 7 sasa hivi, yani anaweza kaja pale akaperform nyimbo zake za kitambo, maana hana album mpya ambayo anaweza kaja akaperform pale. So wengi wamekuwa wakiachia kazi mpya ili pia kuweza kuwavutia watu, kwa sababu ya kazi mpya mtu anaweza kaja kusikiliza ile vibe ya ile kazi live kabisa ukiwa unaiperform. Lakini 50 Cent kwa muda mrefu nyimbo zake zinazohit ni zile za kitambo kidogo, kwa hiyo hata kwenye maonyesho ama kwenye appearance yoyote, basi 50 Cent anakuja kuperform zile ngoma ambazo umeshawahi kuzisikia na labda umeshawahi kuhudhuria kwenye baadhi ya maonyesho yake ama shows ambazo alishawahi kufanya. So lazima uwe na bilioni 2 za Kitanzania pointi tatu tena ili 50 Cent aweze kushow up kwenye kazi yako. Huku ni kujiamini kwa namna gani, unaweza ukaona. Lakini pia ukiangalia 50 Cent pia ana hits nyingi, kwa hiyo ina urahisi mkubwa sana kwa sababu watu pia wanazijua nyimbo zake nyingi, kwa hiyo inakuwa ina make vibe. Ukifikiria pia nyimbo zake, ukifikiria kama ile goma In the Club nini, inakuwa ni unyamwezi mwingi sana. Hicho ndo kiwango ambacho 50 Cent ameweka kupitia jarida la Billboard, na nadhani pia imekuwa ni inspiration kwa wasanii wengine, kwa sababu wengi wanakuwa hawajikubali. Kama mtu hajatoa kazi kwa muda mrefu, anaona kama vile hawezi tena kufanya vizuri ama hawezi kulipwa pesa nyingi kutokana na kazi zake za zamani. Hii inaonyesha uthamani wa kazi zako na unajikubali kinoma noma. So amefanya 50 Cent kutokea nchini Marekani. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for listening, thank you for watching.